Haleluya. Yesu asifiwe. Asante sana. Kwa majina naitwa Arsene Busomoke. Jinsi mnaniona hapa, nadhani ilikuwa siku mingi mlikuwa mnaniombea. Asante sana. Nadhani mimi kwangu sikuwa na imani sababu siku nimefungwa ilikuwa 2022 mpaka hivi ni sababu ya maombi yenu ndio maana nimetoka. Bila nyinyi singekuwa, bila nyinyi singetoka. Na mimi nasema asante sana. Ni asante sana sababu sina mambo ya kusema, mambo yameisha. Asante.
Walikuwa wanakukatia miaka ngapi?
Nilikuwa condamné 20 ans.
20 ans. Una
20 ans, nikafanya 3 ans, Mungu akanisaidia nikasikia wananiita nende nisambe. Sikuwa na imani kama ndio toka sababu nilikuwa nishakuwa condamné 20 ans. Mais après 20 ans ikakuwa 3 ans.
Asante sana. Mama mzazi, sema basi kidogo tu, kidogo tu, utafupisha. Tia mikro kwa kinywa.
Acha nimwimbie Bwana.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Mie siwe niseme nini bandugu. Mtoto balimfungaka ilikuwa 2022. Ile 2022 bakatuambia kama ndio vile balimkamata. Tukaneglige. Lakini tukawaza atasamba tu na vitaishi. Sasa fikaka mu Desembre nikaenda kule nikakuta iko kula polisi. Bakaniambia ujikaze utafute avocat ndio mwanaweza msaidia. Nikasema sawa, nikakuya kunyumba nikasema juu alikuwa mfungia njoo Rwanda. Nikakuya nikafika kunyumba nikaambia babake, babake akapiganisha akapata kidogo yenyewe balimlombaka ilikuwa kidogo $500. Tukabatumia. Kumtumia wapi? Hakuna hata solution. Mwingine naye akajitokeza, tukasema tutapiganisha tu asimalize hata mwaka mmoja. Ule mwingine naye wapi? Sasa niliona vile nikasema hapana, nafaa nitumainie Mungu wangu. Mungu anaweza vyote. Antuka Mungu anaweza vyote. Niliingia mwa adoration hapa kila premier vendredi sikosake de 8h à 15h mise naanza na mimi naichunga naye. Nikakuwa nalilia Mungu. Siku sikufika hapa mimi naenda katedrale au mimi naenda Nguba tu ndio paroisse yangu. Na ndio vile tulifanya hii wakati pele walikuwa napita mu paroisse. Alipita mu paroisse ya Nguba. Tuko mule ku 4e jour. Tukasikia intercesseur papa mbo intercesseur mmoya biko banatangaza juu ya intercession, bakasema kuko jamaa yenye iko humu, lakini ile jamaa mtoto wao anasumbuka ngambo, lakini saa hii dossier iko kumeza.
Sema tuende sasa.
Niliweza kulalamika, nikalalamika jina yake. Nikakuya sasa nikakaza imani. Nikakaza imani inakuwa sasa miaka 3 ndio anataeneza. Sasa nilifika hapa tukafuata na nani nevene ya hii Desembre. Nevene ya Desembre Papa Remi akasema amo mafundisho kama umu batu yote batapokea. Hii mwezi wa kwanza hakuna hata mwenye atarudia bure. Na mwenye hana imani atarudia. Nikasema bongo yangu siwezi atarudi. Nikakaza imani, nikakaza imani ya adoration ndio nisichoke kila vendredi. Après pale tunamaliza nevene saa vile leo, kesho bakatuita.
Mnajua kama njo vile Arsene atasamba le 6 janvier. Tukasema asante kwa Mungu. Nikaambia mwenzetu alikuwa ananikamatisha busala, nikamwambia unajua kama Arsene atasamba, asema sikia matunda ya neveni. Ndio maana tuko na kuwa na imani bandugu. Imani ile le sisi sali toka kule. Bakatuita kama le 28 na ndio shishima. Tukasema asante. Nikaenda shinda tena mbele ya tabernacle. Nikaanza lilia Mungu. Sasa tulifika tena 19 bakatuita, habakutuitaka ile le 28. Tukasema Mungu wangu iko sawa bali kazi. Le 29 na 8 tukasikia se njo vile Arsene iko libere. Mungu apewe sifa sana. Sana kabisa, na tukwe na kuwa na imani. Miaka 3 na miezi 4 au 3.
Asante kwa Mungu.
Asante sana.
Haleluya. Kwa jina naitwa Aristote, natokea kushirika Rukumbuka. Nilifikaka hapa ya kwanza mu 2019, sasa tuko kia tafuta ya madiplome. Wakati ya COVID na Mungu akisaidia nikapata diplome, nikakataka mgulu. Mais mkubwa wangu Laura akaniita tena, akakuwa niambia nilikuwa nashuka huku. Nilishuka huku le 19 janvier, mais hapa sa pere alisema hapa nyuma juu ya 1er janvier kana mahitaji, nikakia na mahitaji zangu, nahitaji mwisha jibilika. Nilimaliza masomo mwaka jana mu ICB, nilikuwa siyapata kazi. Nilipataka promesse ya kazi le 19 juin, bakayambia niko na kazi deja, mais kazi mpaka vile haikusikilikanaka. Mais après ile premier vendredi nika bakia naomba tu vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi asubuhi bakaniambia kimi nakuwa na notification niko engagé avec matricule na natumikia mu province ya Nord Kivu. Yemi nalomba Mungu tu ni ukingo wa kazi yangu naendelee kuniongoza.